Shughuli ya upanzi wa miti imefanyika katika kaunti ya Kisii ambapo wakazi wameungana na maofisa wakuu wa taasisi mbalimbali za masomo kupanda zaidi ya miche 2000 kwa lengo la kuwakumbuka waathiriwa wa mafuriko. Mwandishi wetu Crispin Otieno ana mengi zaidi kutoka Kisii.
Na nipo katika chuo kikuu cha Kisii ambapo asubuhi ya leo kama ilivyotangazwa na serikali kuu kwamba tarehe 10 ambapo ni siku hii ya Ijumaa, Wakenya wote watakuwa wakiungana kwa pamoja kwa shughuli ya upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kukumbuka waathiriwa wa mafuriko kote nchini, wale ambao wanazidi kukumbwa na majanga. Na kwa sasa niko katika chuo hiki, nataka tu kutangamana na washikadau mbalimbali ili watuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo. Karibu katika runinga ya Citizen.
Jina langu ni Profesa Charles Okioga, nafanya kazi hapa Chuo Kikuu cha Kisii. Siku ya leo ni siku ambayo imetengwa kupanda miti na kutengeneza ile miti ambayo imepandwa tayari. Ni muhimu kuwa na miti kwa sababu nchi zile ambazo hazina mvua vizuri ni nchi zile ambazo hazina miti.
Na leo hii tunawashukuru wenzetu kutoka Kemfri kwa kuja kushirikiana na sisi ili kutekeleza agizo la Rais kwamba leo hii tufanye upandaji wa miche na kuikuza iwe miti. Kwamba kufikia sasa shabaha ya chuo kikuu kwa mwaka huu ilikuwa ni kupanda miti 19,000. Tumekwisha panda 16,000.
Na mwakilisha CEO wangu, mkurugenzi wangu ambaye ni Professor James Njiru katika hii directive ambayo ni imetoka kwa rais, agizo ya kwamba tuweze kupanda miti kadri tuwezavyo. Tumepanda miti, tumeleta miti zaidi ya 1000 na hivi tumepanda miti kiasi, miti ya kienyeji na miti ambayo ya kwamba inaweza ikakua haraka wakatumia pande mwingine wakati mwingine kama kuni. Na hivyo basi tunaona ya kwamba tunaendelea kutimiza yale malengo ambayo rais ametuwekea, kwamba nchi ina malengo ya kwamba iweze kupanda miti milioni 15, bilioni 15, na sisi kama shirika tuna malengo yetu ambayo tumeweka kama performance contract target ambayo ni milioni 8.9.
We want to thank Kemfri for partnering with us during this day tent that was declared a public holiday, even as we plant trees and stand with our brothers and sisters who've lost their lives through flooding, knowing that planting of trees will enable sustain soils so that we may not have such occurrences in the future. As has been said by Dr. Urina, in charge of Kemfri, this part of the world, we want to thank him for having given us trees.
So tumekuja hapa kama Chuo Kikuu cha Kisii kuweza kuwakumbuka hao wenye wameathiriwa na kuweza kupanda miche ili tuweze kuzuia athari za climate change. Asante sana.
Asante sana, tumeshukuru. Na ulivyosikia hapo ni kauli ya washikadau mbalimbali katika eneo nzima la Gusii. Kikuu ni kwamba watazidi kushiriki katika shughuli sawia ambayo pia inashabihiana na malengo ya serikali kuhakikisha kwamba taifa limepanda zaidi ya miche bilioni 15 kama njia mojawapo ya kukabili madhara ya tabia nchi. Tutakuwa tukiachia hapo, tutarejesha tena studioni. Kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Crispin Otieno.